Miongoni mwa stori ambayo ilitengeneza headline sana ni pamoja na hii stori ya mkuu wa polisi wilaya ya Ludewa mkoani Njombe, Celestine Luhende, aliyewataka wanandoa kuacha kupekua simu za wenza wao ili kuepuka madhara yanayoweza kupatikana ikiwemo ugomvi unaoweza kuvunja ndoa pamoja na adhabu zinazoweza kutolewa kwa mujibu wa sheria. OCD huyo alisema kwamba endapo mwanandoa utabainika au kukutwa na hatia ya kupekua simu ya mwenza wako, adhabu yake kwa mujibu wa sheria ni faini ya shilingi milioni 5 mpaka shilingi milioni 20 au kifungo cha miaka 5 na wakati mwingine vyote kwa pamoja. Na alikuwa akiyasema hayo wakati alipokuwa akitoa elimu ya masuala mbalimbali ya usalama katika kikao cha baraza la madiwani kilichokuwa kikiendelea wilayani humo. Jambo ambalo lilipelekea Watanzania wengi kulizungumzia kwa kutoa comment zao. Moja kati ya wadau ambao waliguswa ni pamoja na Diamond Platnumz ambaye alikuja kuandika comment katika habari hii kwamba mheshimiwa huyo apewe Serengeti 5. Yaani Diamond Platnumz yeye anamuunga mkono, hana matatizo. Lakini namuona Dennis Lewis ameandika leo na iacha makusudi mtu akapumzishwe kesho jela. Billnass akaja kuandika hivi, sheria inasemaje lakini simu ni aliyenunua au aliyeweka line? Maana kama nimemnunulia si nakuwa kama nakagua simu yangu ya pembeni. Mtu mwingine akaandika pale mke wangu atafia magereza. Mtu mwingine ameandika kama labda ulinisaidia kumtongoza na kumhudumia. Mtu mwingine akaandika serikali kabisa, wai msiweke sheria ya hao wenza wakigundulika kufanya maovu na ni wake na waume wadhibitiwe wao. Mnahalalisha zinaa, mnahalalisha hali zitakazodhidisha mmomonyoko wa maadili. Haya, teteeni alafu mayatima waongezeke mitaani. Mtu mwingine ameandika hii nchi ngumu sana inahalalisha, kaandika neno ambalo sio zuri. Simu yake nitapekua nikikuta ukenge na mtoa macho na meno na anaondoka. Mtu mwingine akaja kuandika ndoa za siku hizi ni ngumu sana, kama huna roho wa Mungu hutoboi. Mmeongeza tena na sio sheria ya kutoshika simu ya mwenza wako. Sasa nini maana ya mwili mmoja? Unachokificha nini? Kama uliona hujamaliza ujinga wako ulioa nini? Sasa naomba usikilize sauti ya kamanda huyo, alafu dondosha comment yako hapo chini. Tumechangamka.
Naomba tu niseme kwamba kuna watu wanatumia hii mitandao bila kujua madhara yake. Pia simu ya mwenza wako au kupekua kuangalia message zilizoandikwa, ujue kwamba pale tayari umeshavunja sheria za nchi. Na sijui kama mnajua nani adhabu yake. Adhabu yake sio kubwa sana. Ukipatikana na hatia kwa kupekua simu ya mwenza wako, adhabu yake ni shilingi milioni 5 au milioni 20 au kifungo cha miaka 5.